Karibu katika sehemu ya tano na ya mwisho katika ushuhuda wa Abraham Yakub na kumbi 23 za hukumu baada ya kufa. Na katika sehemu hii ya tano tutazungumzia ukumbi wa hukumu, kutenganishwa. Katika ukumbi huu, zamu ya hukumu inapofika kwako, malaika atakupekua kuanzia juu kichwani hadi miguuni kwenye vidole, kisha ataangalia skrini. Kama ulipenda zaidi maisha ya kidunia utaenda jehanamu, na unapoyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo unakuwa si mtu wa duniani tena. Huwezi kuishi kama watu wengine wa kidunia wanavyoishi. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Hiyo ni Isaya 52 na mstari wa 11. Lakini katika Wakorinto wa pili 6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Katika eneo hili la hukumu niliona watu mmoja aliambiwa endelea. Wengine wote waliokuwemo katika ukumbi huu walikwenda jehanamu. Usifanye utani na kitu ninachokuambia sasa. Siku inakuja ambapo watu wote ambao mlikuwa mnajadiliana pamoja watakuacha. Utabaki peke yako. Watakupungia mkono siku ya mazishi yako. Kila mtu ataondoka kuache peke yako na utabaki peke yako. Ukumbi wa hukumu wakfu. Baada ya kutoka katika ukumbi wa kutenganishwa, niliingia katika ukumbi wa hukumu ya wakfu. Baada ya kuokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yako, unatakiwa baada ya hapo kuishi maisha ya wakfu kwa Mungu aliye hai. Katika ukumbi huu watu wengi wanakwenda jehanamu kwa sababu watu wanapenda maisha mepesi mepesi. Wakristo mengi hawatumii muda wao kusoma neno la Mungu. Utakapofika mahali hapa utajionea mwenyewe, kwa sababu ipo siku lazima utakuja mahali hapa. Warumi 12 na mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ukumbi wa hukumu, kujitoa sadaka. Hebu kumbuka jinsi Yesu Kristo alivyokuwa akisulubiwa msalabani, jinsi alivyokuwa akilia wakati wakimpiga misumari. Fikiria ni sadaka kubwa kiasi gani aliitoa kwa Mungu. Yeye mwenyewe ndiye alitoa kwa sadaka pale msalabani. Kama unataka kuingia mbinguni, ni lazima ujitoe kuwa sadaka ili uipate mbingu unayoitamani. Kila mtu anatamani kuingia mbinguni, lakini je, uko tayari kujitoa kuwa sadaka? Katika ukumbi huu watu waliambiwa endelea. Hawakuwa zaidi ya watu watatu, japo watu walikuwa wamejaa ukumbini. Hukumu iliyokuwa imetawala ilikuwa ondoka, ondoka. Na hii yote ni kwa sababu watu hawakujitoa sadaka kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Ukumbi wa hukumu, kuokoa roho za watu. Baada ya kupita katika kumbi za hukumu zote hapo juu, hatimaye nikaingia katika ukumbi wa hukumu ya kuokoa roho za watu. Wapendwa ndugu zangu, siku uliokoka na kumpa Yesu maisha yako, kutoka muda wote ule uligeuka kuwa askari wa Yesu na kuokoa roho zinazopotea. Ukifika katika hukumu hii, hata kama ulikuwa umeokoka mwezi mmoja uliopita na hujaokoa roho hata moja, unakwenda jehanamu. Kwanza utajikuta unajilaumu mwenyewe kama ukiweza kuokoa roho za watu 2000 kwa ajili ya Kristo. Siku utakapokuja katika ukumbi huu, Bwana Yesu mwenyewe atakuja na gari la mbinguni pamoja na jeshi lake kuja kukupokea. Haujui zawadi ambayo utakuwa umeandaliwa rasmi wapo utakuwa mshindi wa kuokoa roho za watu. Danieli 12 na mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Ndio maana niko tayari kwenda mahali popote wakati wote ili kuokoa roho za watu. Nataka nitakaporudi kwa Bwana nikawe mshindi. Iwapo utaweza kupata roho ambazo zitatubu kiukweli kweli na kumgeukia Mungu, basi unapewa nyota. Kuna watu kule mbinguni kuanzia shingoni mpaka miguuni wamefunikwa na nyota kwa sababu ya kushinda roho nyingi wakati walipokuwa duniani. Wakiwa wanapita nyota zao zinametameta na kuvutia sana. Wapo wengine wana nyota moja inang'aa kama mwanga wa tochi. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba sintapewa nyota moja, bali nitamshindia Kristo roho nyingi iwezekanavyo katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, Jitumeni katika kazi hii ya kuokoa roho za watu. Utakapofika katika geti la kuingia mbinguni, utawakuta malaika wamejipanga kushoto na kulia, wakikusubiri kukupokea. Na utakapokuwa unapita katikati yao, watakuwa wameinamisha vichwa vyao kwa heshima. Fanyeni kazi ya uinjilisti kuokoa roho za watu kwa ajili ya utukufu wa Kristo Yesu Bwana wetu. Tuombe. Bwana Yesu, nisaidie kukushindia roho nyingi iwezekanavyo kwa kadri ya uwezo wangu. Naomba unipe nguvu, neema na uwezo wa kutenda kazi hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukumbi wa hukumu, kusimama imara na neno la Mungu. Wapo watu wengi sana ambao wanatumia neno la Mungu kwa maana binafsi, malengo binafsi na dhamira binafsi. Wanatumia neno la Mungu ili kufikia makusudi yao binafsi. Iwapo mtu ataongea neno la Mungu kwa ukali ule ule uliowekwa ndani ya neno la Mungu, basi watu wao hawawezi kufurahishwa. Kwa hivyo wataondoa kile kipande cha neno ambalo hawalitaki. Au wataondoa moyoni mwao na kuamini vile wanavyotaka wao wenyewe. Wanatamani kama ingewezekana wangeweza kufuta baadhi ya maneno katika Biblia na kuweka maneno yao ili yaonekane na mtazamo wa tabia zao. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza hadi 25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea mbele zako kwa njia moja, lakini utakimbia mbele zao kwa njia saba, naye utatupwa huko na huko katika falme zote duniani. Wachungaji wengine wanapenda kutumia kitabu cha Malaki kuhubiria. Malaki 3:10, watahubiri na kuhubiri kuhusiana na fungu la 10, lakini hawazungumzii Malaki 3:5. Malaki 3:5 inasema, nami nitawakaribieni ili nihukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya wapao wa uongo na juu ya wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Unapohubiri, hubiri neno la Mungu kwa ukamilifu wake. Vitabu vyote kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, yote ni maneno ya Mungu. Ni lazima uyasimamie na kuyaishi kwa kadri neno linavyoeleza. Kinyume cha hayo, utakapokuja katika ukumbi wa hukumu na kusimama imara, hukumu ya Mungu, utakachokisikia ni sauti, ondoka. Ninajiombea na ninakuombea wewe pia kwamba usijisikie vibaya kuhubiri neno la Mungu kwa ukamilifu wake. Siku ukifika mahali hapa, usimame kwa ushindi. Amen. Ukumbi wa hukumu, moyo mkamilifu. Katika ukumbi wa hukumu wa moyo mkamilifu, utapoingia utaona alama ya moyo wa mwanadamu katika skrini. Picha yako itaonekana kwenye skrini, alafu moyo wako utatoka nje ya kifua chako. Kama kuna sehemu yote ya moyo wako ambayo haikuwa kamilifu, basi alama nyeusi itaonekana na sauti utaisikia ni ondoka. Moyo wako ni lazima uwe mkamilifu, ni lazima uwe safi, doa lolote lisiwemo ndani ya moyo wako. Ninakuombea kuanzia leo, Mungu ausafishe moyo wako kwa damu ya Yesu Kristo, ubadilishwe kuwa na moyo safi mkamilifu. Amen. Ukumbi wa hukumu, uaminifu. Sikuona mtu yoyote aliyeambiwa endelea katika ukumbi wa hukumu ya uaminifu wakati wote niliokuwepo hapo. Hebu fikiria, mke na mume wanaolala wote kitanda kimoja cha ndoa, simu inapigwa usiku, unatoka kitandani na kunyata kwenda bafuni au chooni kuisikiliza. Hiyo ndio sababu itakayokufanya mara tu utakapofika katika ukumbi huo uambiwe ondoka. Wanaume, sikilizeni. Hiyo sababu inayokufanya mkataze mke wako asiguse simu yako ndio sababu itakayokufikisha jehanamu wewe. Sio mwaminifu. Ni lazima uwe mwaminifu kwa mume wako na mke wako. Ukumbi wa hukumu, rehema. Iwapo wewe hukuomba Mungu kila siku akupe rehema, lakini wewe mwenyewe hauna huruma kwa rehema kwa mtu, basi katika ukumbi huu wa rehema na huruma utakwenda moja kwa moja jehanamu. Kwa kuwa unataka Mungu akuhurumie na kukupa rehema zake, ni lazima na wewe pia uwe na huruma na watu wengine. Mathayo 5 na mstari wa 7, heri wenye rehema maana hao watapata rehema. Katika ukumbi huo mchakato wa kupekuliwa dhambi zako uko sawa na ule ukumbi wa mwanzo kabisa, ukumbi wa hukumu ya wokovu. Malaika atapekua dhambi zako kutoka kichwani hadi vidoleni, kisha utaenda jehanamu. Bwana Yesu, kuanzia sasa na kuendelea, naomba unipe roho ya huruma ili nipate huruma yako, niweze kuwaonyesha watu wote huruma na rehema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukumbi wa hukumu, kutumia wakati kwa usahihi. Wakristo wengi hawatumii muda vile inavyowapasa.
Mtu anapohubiri kama amepewa saa moja ya kutumia, yeye atahubiri masaa 3 huku akisingizia kuwa alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Mungu ni Mungu wa muda. Utakuta pia washirika wa kanisa wanafahamu ratiba ya muda wa ibada. Kwa mfano, ibada Jumapili inaanza saa 2 asubuhi, yeye atafika saa 3:30, na pengine kwa sababu ni mtu muhimu katika jamii na katika kanisa, na ataingia kanisani bila hata kuona aibu na kwenda kukaa kiti cha mbele. Umejitengenezea mahali hapa kwa kwenda kuishi jehanamu. Mimi ni Mungu wa muda. Kama ibada inaanza saa 2 asubuhi, hakikisha dakika 15 kabla ibada kuanza lazima umeshafika kanisani, kwa sababu wakati huo malaika wanakuwa tayari wameshafika kwa ajili ya kutoa huduma. Na ukisema ibada inaisha saa 6 mchana, basi saa 6 kamili malaika watapaki vitu vyao na kurudi mbinguni. Mungu anazingatia sana muda kuliko unavyofikiri. Kama unataka kufika mbinguni, basi utauheshimu muda. Mhubiri 3 mstari wa 1. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati na kila kusudi chini ya mbingu. Ukumbi wa hukumu, unyenyekevu. Wakristo wengi sio wanyenyekevu. Katika ukumbi wa hukumu wa unyenyekevu, kama hauna unyenyekevu basi unaenda jehanamu. Mathayo 20:26-28. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na yule anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi. Tuombe. Bwana Yesu, ondoa kiburi rohoni mwangu na uniingizie roho mpya unyenyekevu ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ukumbi wa hukumu, waoga na wasioamini. Hukumu inapokufikia utakuwa tayari umeshasimama mahali pa hukumu mbele ya malaika. Kama ukianza kutetemeka kwa hofu ikakuingia na ikaendelea kuongezeka, basi haustahili kuendelea, utatupwa jehanamu. Timotheo wa pili 1:7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ufunuo 21:8, bali waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji, wazinzi, wachawi na hawa waabudu wa sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili. Tuombe. Mungu mwema, ninaomba uliondolee roho ya uoga na kutokuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Ukumbi wa hukumu, mambo ya kidunia. Katika ukumbi huu, hukumu ya mambo ya kidunia, niliona kila mwanamke wa Kikristo aliyetumia nywele za bandia, wigi, aliyevaa suruali, aliyepaka rangi kucha zake na kubandika kucha nyusi, aliyebadilisha nywele zake na mengine yoyote yanayofanana haya, wote walikwenda jehanamu. Kama wewe ni mmoja kati ya watu waliojichubua, ina maana unamwambia Mungu, wewe ni mpumbavu. Kwa nini uliniumba kwa rangi hii? Ulitakiwa kuniumba hivi. Mungu mpumbavu, ninakufundisha jinsi unavyotakiwa kuniumba. Ndiyo maana yake. Mwanamke wa kwanza katika Biblia ambaye alivaa nywele bandia, akapaka rangi midomo yake, akapaka wanja, akapaka kucha zake rangi, jina lake aliitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa mchawi. Na je, wewe ni mchawi? Kama unataka kuingia mbinguni, tafadhali acha kutumia vitu hivyo. Usiruhusu dunia na mambo yake ya utawale moyo wako. Tumia hekima, yafiche na kuyatorosha maisha yako yenye thamani kubwa. Kumbukumbu 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasao mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasao mwanamke, kwa maana kila afanya mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Tuombe. Bwana Yesu, sitaki kwenda jehanamu, na sitaki pia kuliharibu kanisa lako kwa kuvaa nguo zisizo na heshima. Ninakataa kila uvaaji mbaya usiomtukuza Mungu kuanzia leo. Ninatoa maisha yangu kwako Bwana Yesu, nitafika katika ufalme wako wa mbinguni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ukumbi wa hukumu, matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yako 9 kwa ujumla wake, Galatia 5:22 na 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unatakiwa kuwa na sifa hizi zote zikiwa zimekamilika, vinginevyo unakwenda jehanamu. Bwana Yesu, kila tunda la adui ambalo limepandikizwa katika jehanamu ya katika hekalu lako, naomba uling'oe. Panda ndani yangu mti wenye kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukumbi wa hukumu, utakatifu. Nilipokuwa nikitembea kuelekea katika jengo la ukumbi huu wa hukumu ya utakatifu, niliona bango kubwa likiwa limeandikwa, karibu katika jiji la ufalme wa utukufu. Kitu chochote chenye unajisi hakiwezi kuingia mahali hapa. Ufunuo 21 na mstari 27.
Na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wao walioandikwa katika kitabu cha uzima mwana-kondoo. Nilipoingia ndani, malaika alikuwa akitoa hukumu katika ukumbi huu wa ufalme wa utukufu. Alikuwa anaonekana kama kioo, lakini akiwa amesimama mfano wa mwanadamu. Macho yalikuwa yamemjaa kila mahali, kuanzia juu kichwani hadi miguuni. Mara unapotokea macho yake akakuangalia, huna haja ya kukupekua kama malaika wengine wanavyofanya. Kisha kuangalia, na kama akitikisa kichwa, utasikia mashetani wanaguna kwa kuitikia. Utamwona mtu aliyepewa hukumu analia, nimefanya nini? Ataonyeshwa skrini na mara atatambua kosa lake. Mara tu unapotoka katika ukumbi wa hukumu ya matunda ya Roho Mtakatifu, hutajitambua kuwa umevishwa joho la kitani nyeupe, na kama kuna dhambi yoyote iliyobakia itaonekana nyuma ya joho lako, itakuwa ni doa jeusi au litaonekana kiganjani mwako, ila wewe mwenyewe hutaliona. Kwa hiyo utakapofika mbele ya malaika mwenye macho mwili mzima, utatikisa kichwa na kukuonyesha skrini, alafu utasema, unaona ulichokifanya? Kulikuwa na mtoto wa miaka 8 hivi ambaye alikuwa amepita katika kumbi zote 22. Mara tu alipofika katika ukumbi huo wa utakatifu, malaika alitikisa kichwa. Tuliona katika skrini kwamba mtoto huyu aliiba pipi moja dukani kwa mama yake. Alipokuwa akijiramba ile pipi, mama yake alimuita na kumuuliza yule mtoto, akaimeza pipi na akakataa kwamba hakuchukua. Baada ya hapo, haikuchukua siku nyingi, yule mtoto aliugua na kufa. Pale ukumbini hukumu iliyotolewa ni ondoka. Kitu chochote kisichokuwa safi hakitaingia mbinguni kamwe. Haijalishi hiyo ni dhambi ndogo kiasi gani. Mungu hawezi kuruhusu kabisa kitu kiovu kisicho safi kiingie katika utukufu wake, kwa sababu hawezi kuruhusu uchafu wa dhambi uende kuinajisi mbingu. Alikuwepo mtu mmoja kutoka Okada. Alipofika mbele ya malaika, malaika akatikisa kichwa kisha akamwonyesha skrini. Kuna siku mtu huyu alikuwa anataka kununua kitu, akakosa chenji kwa vile alikuwa na hela kubwa. Akamwomba rafiki yake amwazime hela anunue hicho kitu na kumwahidi kuwa atamrudishia hela yake. Hakuwahi kurudisha hiyo hela mpaka siku amekufa. Hela yenyewe alikuwa anadaiwa ni naira 50 tu. Pamoja na kujitetea kote, aliishia kuambiwa ondoka. Mtu aliniumiza sana mahali hapa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na kibustani kidogo tu. Siku moja wakati anatengeneza kibustani hiki, aliona mayai 4 ya kuku. Akayachukua, akapika na kuyala. Siku alipofika kwenye huu ukumbi, malaika akatikisa kichwa. Yule mtu akauliza, nimefanya nini? Malaika akamwambia, ona uliyoyafanya. Mtumishi akasema, lakini niliokota mayai hayo bustanini kwangu, sikwenda kuiba nyumbani kwa mtu. Malaika akamuuliza, mayai yalikuwa ni ya kwako? Hapana. Ulienda kumwambia mwenye nayo? Hapana. Je, hukuiba? Mtumishi alilia, akalia, lakini machozi yake hayakubadilisha hukumu yake. Tukasikia ondoka. Kila jambo ni la muhimu mbele za Mungu, hasa katika ukumbi huo, hata kama ni jambo dogo kiasi gani. Kama linatia doa katika utakatifu wa Mungu, hautaruhusiwa kuendelea. Ipende na kuiheshimu roho yako, thamini maisha yako. Tumia hekima ukingali bado una muda. Tuombe. Bwana Yesu, sitaki kwenda jehanamu, nataka kufika mbinguni. Bwana Yesu, inatosha sasa, sitaki kuipoteza mbingu. Ninaomba unioshe dhambi zangu kwa damu yako takatifu, nioshe maovu yangu sasa. Niokoe na nipate nafasi ya kuishi tena. Jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Jitihada ya muhimu na ya lazima. Bwana, ombi langu ni hili kwamba siku nitakapoiacha hii dunia utanikaribisha katika ufalme wako. Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kabla sijaanza kukusimulia safari yangu ya kwenda mbinguni, ngoja niseme maneno machache juu ya jitihada ya muhimu na ya lazima. Unajua, ni vizuri kuitwa msomi na kuheshimika maishani mwako. Ni vizuri kuolewa au kuoa, kupata familia. Ni vizuri kujenga nyumba. Ni vizuri kusafiri duniani. Ni vizuri kuwa milionea, bilionea, hata trilionea. Vyote ni vitu vizuri tu. Ubaya unakuja pale unapopenda vitu hivyo kushinda kumpenda Mungu. Hiyo ndiyo dhambi. Kupenda fedha zaidi kuliko kumpenda Mungu, huo ndio mzizi wa uovu.
Kila ukuu duniani hapa una mipaka yake na una mwisho wake. Ndio maana ni jambo la msingi sana kuweka jitihada ya lazima ya kufika mbinguni. Iwe mvua, lije jua, lazima udhamirie kufika mbinguni. Mathayo 6:33-34, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kwamba ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku kwa maovu yake. Nachokiona kwa macho yangu mawili wakati naenda kwenye ukumbi wa utakatifu ni kwamba mtu akishatoa roho yake mara moja anakufa, na wewe unatoka ndani ya mwili ukiwa uchi. Haijalishi wewe ni nani katika dunia, rais, gavana, vyovyote vile ulivyokuwa, uwe tajiri, maskini, ulikuwa unaishi kwenye jumba kubwa au unatoka kwenye nyumba ya msonge, haijalishi. Utakapokufa tu utajikuta upo uchi. Kama ulivyokuja duniani ukiwa uchi, ndivyo hivyo utakavyorudi ukiwa uchi. Vitu vyote unavyovipata na kuvimiliki ukiwa hapa duniani vitakuwa havina thamani tena. Mtu yoyote anayekuja hapa duniani na kuishi kisha baada ya kufa akaenda jehanamu, huyo ameishi maisha ya hasara. Tuendelee kuanza kuona pale kwenye ukumbi wa utakatifu. Katika ukumbi huu maandishi ambayo yalikuwa yanaandikwa kwa herufi kubwa yenye msisitizo ni maneno kutoka katika kitabu cha Ufunuo, na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima na mwana kondoo. Isaya 63 na mstari wa 8, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hatia, akawa mwokozi wao. Malaika ambaye yupo katika ukumbi wa mahakama ya utakatifu anaita Malkia wa Bwana. Anang'aa na kuonekana kama glasi au kioo. Ni mkubwa sana, lakini akiwa katika muonekano wa kibinadamu. Ukimwangalia tumboni, macho yake yanapenya, unaona mpaka upande wa pili wa mgongoni. Alikuwa transparent sana, huku akiwa amejaa macho kila mahali. Hakuna namna unavyoweza kuitumia kujificha kutoka kwa huyu malaika. Na anapoita jina lako na utaonekana kuwa na dhambi, hata ikiwa dhambi ndogo kiasi gani, atatikisa kichwa, na atakapokuwa akitikisa kichwa utasikia mashetani akiitikia kwa kugugunwa, ehe. Ukishasikia hivyo lazima utakuwa umeshajua kuwa laana imekufikia. Waibrania 12 mstari wa 14. Tafuteni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hatimaye hukumu ikanifikia. Unamkumbuka yule mtoto niliyekusimulia na adhabu ya kutisha aliyoipata? Sasa mimi je? Je, alikula tu pipi? Mimi je? Nalikumbuka kila dhambi niliyoifanya na nilijua siwezi kupita mahali hapa. Ibrahim Yakub, malaika aliita jina langu. Mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio, lakini kwa mshangao malaika hakutikisa kichwa chake. Alinitazama kisha akacheka. Na nilipomfikia alinishika mkono kuniambia, karibu nyumbani. Ninakuambia siku utakapofika katika ukumbi wa utakatifu, sauti ya ukaribisho ndio utakayoisikia katika jina la Yesu Kristo. Nilikaribia ukuta. Ukuta wenyewe ulikuwa msafi mno na umefunikwa na utakatifu. Yaani kuta za ukumbi wa utakatifu zilikuwa zimefunikwa na utakatifu. Kulikuwa na mwanga unaong'aa na kuakisi ukutani, mwanga mkali sana. Hata kama una macho imara ni lazima uyafunge. Nilifumba macho yangu na ghafla nikahisi kama nimesukumwa nje, kisha mlango ukajifunga. Karibu nyumbani. Nilipofumbua macho niliona malaika amesimama mbele yangu akinisubiri. Nilimsogelea na nilipofika alinipa mkono kisha akasema, Mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, karibu nyumbani. Ninakuombea siku utakapofika katika mpaka kuingia mbinguni, utakutana na malaika wako na utaitwa mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, na binti wa Mungu aketie mahali pa juu sana, katika jina la Yesu Kristo. Malaika alikuwa ananiangalia, alifahamu kuwa nimepata huruma na rehema za Mungu kufika mahali hapa. Ukiona ardhi, sijawahi kuona sehemu nzuri kama hiyo maishani mwangu kamwe. Kila kitu kilikuwa kimeundwa kwa dhahabu, lakini viking'aa kwa mng'ao mweupe na glasi au vioo. Ukiangalia upande huu unajiona wewe mwenyewe ukiwa msafi na mwenye kupendeza. Ukiangalia kushoto hali kadhalika. Barabara ilikuwa nzuri mno, ilikuwa imepambwa maua kila upande. Muziki ulikuwa unatoka kila mahali na kulikuwa kuna kama shanga ndogo ndogo zikicheza katikati ya maua yaliyochanua. Nilisogelea maua na nikajaribu kugusa shanga. Shanga zote zikainuka na kuimba haleluya. Nikaangalia mawe, mawe mazuri sana, nikajaribu kuyagusa nayo akasema haleluya.
Malaika alikuwa amesimama, aliniangalia, nikageuka na kuangalia mashamba, mabonde na milima, na kila kitu kilikuwa kizuri mno. Majani ya mti yalikuwa na rangi ya zambarau. Mahali hapa palikuwa pazuri, pakupenda sana kiasi sina maneno ya kutosha kueleza uzuri wake. Malaika akaniambia, mwana wa Mungu, uketie mahali pa juu sana, twende tuondoke. Nikashtuka. Twende wapi tena? Twende nyumbani. Malaika akajibu, baba anakusubiri. Nikamuuliza, kwani hapa tuko wapi? Akajibu, tuko vichakani. Yaani ni sehemu ya vichakani? Tuombe. Bwana Yesu Kristo, nimepangiwa kufika mahali hapo, hiyo ndiyo sehemu yangu. Chochote katika maisha yangu ambacho kitazuia nishindwe kufika mahali hapo mbinguni, kikwazo chochote ninaomba ukiondoe katika jina la Yesu Kristo. Malaika alikuwa mrefu sana, yani mrefu kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa naonekana kama mtoto mdogo wa miaka 8 tulipokuwa tukitembea pamoja naye. Akitembea hatua mbili na nibidi nikimbie ili nimfikie. Ngoja nikwambie, mbinguni ukitembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama ni hatua mbili, unakuwa umeshasahau kile ulichokiona dakika moja iliyopita. Utakuwa unaangalia vitu vingine vipya na kile unachokiona ni kizuri mno. Kwa hiyo nilipokuwa nafika mahali nilisimama huku nikishangaa. Malaika alikuwa anasimama na kunisubiri. Nilikuwa nashangaa kila kitu. Wow, jamani, nilikuwa nashangaa njia nzima. Malaika alikuwa mpole sana na mnyenyekevu. Nilimfuata mpaka tukafika sehemu fulani hivi. Malaika akaniambia, mwana wa Mungu, ketie mahali pa juu sana. Alikuwa hataji jina langu, ndio maana hatutakiwi tuwaabudu malaika. Hawajaumbwa ili waabudiwe, ila ni watumishi wa Mungu aliye hai na watu waliookoka na kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Uwezo wa kuwaagiza na kuwatuma na malaika watatii. Hukumu ya kutoa mimba. Wakati huo tulikuwa tukikaribia mji mzuri sana, mageti yake yalikuwa yametengenezwa kwa dhahabu, kila kitu kilikuwa ni kizuri sana. Aliniangalia akasema, mwana wa Mungu, ketie mahali pa juu sana, Baba anataka kukufunulia jambo fulani karibu na mji huo. Kwa hiyo tulipokaribia geti, geti lilifunguka lenyewe na mara nikaona watoto wengi wengi kweli, mamilioni ya watoto walikuwa wanatukimbilia kwa furaha. Halafu nikagundua kuwa wawili katika kundi la watoto walikuwa wananikimbilia wakiniita baba, baba. Walipofika wakanikumbatia, nikajisikia ndani mwangu kuwa hawa ni watoto wangu kabisa. Ni kweli walikuwa ni watoto wangu wawili ambao nilitoa mimba zao kwa mama zao wawili tofauti. Kama ulishawahi kutoa mimba, watoto wako wanakusubiri. Hata kama mimba ilikuwa ya wiki 2, utamkuta mtoto wako anakusubiri. Lakini kwa sababu uliua wakati unatoa mimba, ulifanya mauaji, kwa hiyo wewe ni muuaji. Sijui hao madokta ambao maisha yao yanategemea kazi ya kutoa mimba. Dokta mmoja anaweza kuwa na ametoa mimba zaidi ya 500. Wewe huna tofauti na jasusi. Waliponifikia walianza kucheza na mimi, lakini ghafla nikasikia sauti ikisema, mtu yeyote anayefika sehemu hii, awe mwanamke au mwanaume, watoto wanatoka kwenda kumlaki, na watoto wako ambao uliwatoa mimba ukiwa duniani, hiyo ni watoto wa kike au wa kiume, huyo anayejulikana kuwa ni mtoto wako milele. Kwa hiyo nilielezwa kuwa sehemu ile baada ya watoto kucheza na wazazi wao, itafika kipindi wataacha kucheza, alafu kiongozi wa watoto atasimama na kuita jina, kwa mfano Ibrahim Yakubu, kwa nini ulitoa mimba Pilot Josephat? Au kwa nini ulitoa mimba Rais Paskazia au ya Askofu Richard? Mzazi utajua kabisa ni mimba gani inayozungumzwa hapo. Baada ya hapo atakuuliza swali, kama mama yako angetoa mimba yako, ungeweza kufanya yale yote uliyofanya duniani? Ungeweza kuwa tajiri kama ulivyokuwa duniani? Yule kiongozi mtoto ataendelea kukwambia, kama wewe ulivyoamua kuwa John, Anna, Yusuf na hukuwa na hata chembe ya huruma, vivyo hivyo na wewe tunakuja kukutoa kama ulivyotutoa tukiwa mimba. Watoto watakuvamia huku wakicheka, vidole vyao vitabadilika kuwa kama visu vikali kwa upanga ulionolewa. Wataanza kumkatakata huyo mzazi vipande vipande. Unajua, unapoamua kutoa mimba unakuwa huna huruma, kwa hiyo wao hawawezi kukuhurumia hata kidogo. Nilikuwa najiuliza moyoni, kwa nini hii dhambi haikuwekwa kwenye zile mahakama 23 ambazo nimezipita? Ghafla nikasikia moyoni mwangu, hukutoa mimba ya malaika, ulitoa mimba ya mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ni mwanadamu anayetakiwa kutoa hukumu juu yako. Watoto wataendelea kumtesa huyo mtu bila chembe ya huruma. Kumbuka wakati huo mwili wako ni roho, yaani una mwili ambao hauwezi kufa. Kwa pamoja na watoto kukatakata vipande vipande, Utasikia maumivu kama kawaida, lakini mwili wako utajiunga tena nao utaendelea kukutesa tena na tena mpaka watakaporidhika. Niliambiwa kuwa wanachukua muda mrefu sana kukutesa. Alafu baada ya hapo ndipo sauti ya hukumu inakuja, ondoka. Mara moja utatupwa jehanamu. Bado nilikuwa najiuliza, hii dhambi kwa nini haikuonekana kwenye kumbi za utakatifu? Sauti ikajibu, unakumbuka yule mfalme alialika watu kuja harusini? Mathayo 22 mstari wa 2 hadi 14. Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi. Basi akawatuma watumishi kuwaita walioalikwa waje harusini, lakini walioalikwa hawakutaka kufika. Akawatuma tena waandishi wengine akasema, waambieni wale walioalikwa, karamu yangu i tayari sasa, fahali yangu na ndama wanono wamekwisha chinjwa, kila kitu ni tayari, njooni harusini. Lakini wao hawakujali, wakaenda zao pamoja na shambani mwake, mwingine mwenye shughuli zake. Wengine wakakamata wale watumishi wakawatukana, wakawaua. Yule mfalme alikasirika, akawatuma askari zake waangamize wauaji hao na kuuteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi iko tayari kweli, lakini walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni kwenye barabara ya wote wale mtakaowakuta, waiteni waje harusini. Wale watumishi wakatoka wakaenda njiani, wakawaleta watu wote wabaya na wema. Nyumba ya harusi ikajaa wageni. Kitambulisho cha kuingia mbinguni. Baada ya hayo yote, tukashika njia kuelekea mbinguni. Mimi na malaika wangu tulifika sehemu iliyoitwa damu ya Yesu, na malaika aliniangalia kisha akasema, Mwana wa Mungu aketie mahali pa juu sana, nenda kachukue kitambulisho cha wokovu wako. Sisi sote tunajua kuwa tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukifika pale lazima uende kupata kitambulisho. Nilikwenda mpaka mahali hapo nilipoonyeshwa, na niliwakuta malaika wamekaa wanatazama, wako kimya kabisa. Kikombe cha damu ya Yesu Kristo kilikuwa kati yao. Hapo ngoja nikusisitizie jambo. Kabla hujaokoka, okoka sasa. Kama hujapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, sali na upokee. Kwenda kanisani kila Jumapili haikusaidii. Lipa madai na marejesho yote unayodaiwa. Hakikisha unasafisha dhambi zako kwa damu ya Yesu Kristo. Hakikisha kuwa unajazwa Roho Mtakatifu. Mbinguni neno haleluya sio neno la duniani. Ni neno katika lugha ya mbinguni, ni neno la mbinguni. Unaposikia haleluya, maana yake ushindi umepatikana. Malaika mmoja aliniuliza kwa lugha ya mbinguni, nikamjibu. Akachukua kitu fulani akakichovya katika kikombe chenye damu ya Yesu Kristo, halafu akadondosha tone moja dogo sana kwenye ulimi wangu. Mara damu ikasambaa katika mwili wangu wote na katika kila mshipa mdogo na mkubwa. Hicho ndicho kilikuwa kitambulisho changu. Nilipogeuka ili kurudi kwa malaika wangu, aliponiona alianza kurukaruka kwa furaha. Tuliendelea na safari yetu. Kufika hapa tulikuwa tumekaribia geti la mbinguni, na tulivyokuwa tukizidi kulikaribia geti nilianza kuona majumba makubwa makubwa. Utayaona tu siku ukifika. Ukiyaona majumba hayo kutokea mbali, unaweza kudhani yamepakwa rangi nyeupe, lakini kadiri unavyosogelea utatambua kuwa yamejengwa kwa dhahabu safi. Kama kuna mtu aliyekufa katika familia yenu na aliweza kufika mbinguni, hapa ndiyo sehemu unapoenda kukutana naye akiwa amekuja kukupokea. Na iwapo kwa neema ya Mungu uliweza kuokoa roho 2000, hapo ndipo utamkuta Yesu Kristo akisubiri kukupokea katika geti la dhahabu. Tulipofika niliona malaika wawili wakiwa wamekaa chini ya mti wa dhahabu. Walisimama na kuja moja kwa moja kwetu, na walipofika waliongea na malaika wangu na kisha wakaondoka. Walivyoondoka, mlango wa dhahabu ukafunguka, tukaingia ndani. Mkono wa kushoto wa sehemu tulioingia kulikuwa na miambari ya dhahabu, na juu yake kulikuwa na kitabu kikubwa sana kilichoundwa kwa dhahabu. Moyoni mwangu nilitambua kuwa hiki ndicho kitabu cha uzima, nilijua, ila hakikufunguliwa mbele yangu. Geti la dhahabu likafunguka na tukawa tumefika mbinguni. Uzuri wa sehemu ile ulikuwa wa kushangaza sana. Kila sehemu unayoiangalia imetulia, nzuri na yenye kuvutia. Mziki unatoka kila upande, yani hata sijui nisemeje. Nadhani sina lugha ya kuweza kueleza uzuri wa mbinguni. Mbingu pia ni mahali ambako pako bize. Hakuna mtu mvivu ambaye anaweza kuingia mbinguni. Niliona malaika wa kila aina, lakini kilichonishangaza zaidi ya vyote Ni kufahamu vitu ambavyo sikuzani mbinguni vipo. Maua yapo mbinguni, maua ya kila aina. Miti iko mbinguni, kila aina ya miti. Wanyama wako mbinguni, kila aina ya wanyama. Ndege wako mbinguni, kila aina ya ndege na kila rangi. Tuliendelea kutembea tukafika sehemu ambayo kulikuwa na mto. Maji ya mto yalikuwa meupe sana na masafi sana. Yalikuwa yametulia kimya kabisa. Huwezi kuona aina ya uchafu wowote. Mbinguni hakuna uchafu wa jinsi yoyote, hata ule uchafu mdogo kabisa huwezi kuuona. Upande wa kushoto na kulia wa ule mto kulikuwa kumepandwa miti, na matawi ya hiyo miti ilikuwa imezaa aina 12 ya matunda. Nashindwa kusumulia vitu vya mbinguni. Nilipofika kwenye ule mto nilishangaa nikasema, angalia maji haya yalivyo safi. Nikaingiza mkono wangu ndani ya maji, yalikuwa ya baridi sana. Na ukiangalia ni kama kioo, unaona kila kitu. Kila nilipoanza kushangaa shangaa, malaika anayesimama pembeni na kunisubiri huku akiniangalia kimya. Nikimaliza kushangaa tungeendelea na safari yetu. Njiani kulikuwa tunawapita viumbe mbalimbali, ndege, maua mazuri, mito na vitu vingi vingine. Kumuona mkombozi. Hatimaye nikaona jumba jingine mbele yetu limejengwa kwa mawe ya thamani ya rangi tofauti tofauti. Nilipofika mbele ya hilo jengo niliona kitu kama mlango, lakini hakukuwa na kitasa. Na niliposogelea ukafunguka, nikaingia ndani. Oh, lo, nilikutana na watakatifu wa Mungu wengi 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 sana. Watakatifu tayari wako mbinguni. Kwa hiyo usipookoka na kujitahidi kufika mahali hapa, usifikirie kuwa Mungu atakosa watu. Tayari wamejaa tele. Wanaosubiriwa sasa ni mashuhuda, remnants. Kila mmoja alikuwa akipiga kelele, haleluya, haleluya, haleluya. Utakapofika mahali hapa utakuwa na hamu kubwa ya kumuona Mwokozi wako aliyekukomboa. Ndiyo huyo nilikuwa namtafuta. Je, umekombolewa na nani? Hatimaye nikamuona Bwana. Alikuwa amekaa na wazee 12, 6 kushoto na 6 kulia. Walikuwa wamevaa mataji ya dhahabu vinywani mwao. Bwana alikuwa amevaa taji yake ya miiba, hakuwa ameitoa. Nilipoona nilipiga kelele, Yesu Kristo, nimefika. Akasimama. Yaani ukimwona Bwana Yesu, oh, sijawahi kuona mtu mzuri kama yeye maishani. Alikuwa mrefu, uso wake ulikuwa umejawa na unyenyekevu na upole mwingi. Taji lake la miiba lilikuwa kubwa kushinda mataji yote. Aliponiangalia kwa upendo akasema, Ibrahim, umeweza kufika. Haleluya, haleluya. Kila mtu akaitika haleluya, au pengine ni kuimba sio kuitika. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya ni wimbo wa ushindi mbinguni. Nilikuwa mshindi, nilishinda na kuingia mbinguni. Mamilioni ya watoto wake wameenda jehanamu, lakini mimi Ibrahim nimeweza kufika kwake. Aliinua na kunibeba mkononi mwake, kisha kanilaza begani kwake. Ha! Wakati huo malaika walikuwa wanaimba kwa furaha mkubwa mno. Ilikuwa kama baba aliyempoteza mtoto wake wa miaka mingi, kama vile mtoto aliondoka na kwenda nchi ya mbali kwa miaka mingi bila mzazi kuwa na taarifa ya mahali mtoto wake yupo. Alafu ghafla amerudi. Bwana Yesu alikuwa na furaha kubwa, alikuwa anacheka kwa furaha. Malaika na watakatifu walikuwa na furaha kubwa wakicheka na kuimba haleluya. Ninakuombea, ninakuombea siku moja umuone Bwana. Bwana Yesu Kristo akukaribishe mbinguni mwisho wa safari yako. Chochote kinachoweza kuwa kizuizi cha kufanya usiingie mbinguni, tunakiondoa kuanzia sasa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Na huu ndio ushuhuda ama sehemu yetu ya mwisho katika ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Ibrahim Yakub, ambaye alipelekwa mbinguni na kuzimu na akaonyeshwa kumbi 23 za hukumu baada ya kufa. Ujumbe huu ni mzito sana, na kama unampenda ndugu jamaa na marafiki, basi hakikisha una share ushuhuda huu ili uweze kubadilisha maisha yao na hatimaye kusiwe na kizuizi kwao katika safari yao kwenda mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Endelea kusubscribe na kushare shuhuda za kweli, lakini pia endelea kuwapa watu taarifa wengi kadri iwezekanavyo. Mungu akubariki. Amen.